Kwa wingi kama sio wote katika kikao hiki muhimu cha robo ya pili ya mwaka huu. Ndugu mwenyekiti, kikao hiki ni muhimu, ni kikao cha kujadili mustakabali wa maisha ya watu wa halmashauri ya Lushoto. Kwa hiyo ni kikao muhimu. Niwatakie waheshimiwa madiwani wote kuweza kushiriki katika mijadala ambayo itatuletea manufaa makubwa ya kimaendeleo katika wilaya yetu. Lakini pia niwapongeze kwa kikao cha jana cha utangulizi ambacho kilikuwa ni kikao cha kata ambacho madiwani wote mliwasilisha namna mlivyokusanya mapato katika kata zenu. Niwapongeze sana. Kila kata imefanya makusanyo kwenye kata yake, kila diwani amesimamia na mtendaji kuweza kukusanya mapato ambayo mapato hayo ndio yatakayorudi kuweza kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini waombe muendelee kusimamia miradi iliyoko kwenye maeneo yenu. Serikali imesambaza miradi katika kila eneo na nyinyi ndio wasimamizi wakuu katika maeneo yenu. Kwa hiyo endeleeni kusimamia miradi iweze kutekelezwa katika ubora uliokusudiwa, wananchi wetu waweze kupata huduma bora katika maeneo yenu. Baada ya kusema hayo, niwatakie kikao chema, muweze kujadili maendeleo ya halmashauri yetu. Asanteni sana.
Ni linahusu hasa, tunataka kujikita sana kwa upande wa Mheshimiwa Mkurugenzi. Tumekuwa ni miongoni mwa watu ambao tunapata huduma katika hospitali yetu ya wilaya ya Lushoto, na tumekuwa wadau sana wa kufuatilia kuona namna gani huduma zinatolewa, ni jambo gani tunaweza tukashauri kwa njia njema, si kukosoa, ila isipokuwa kwa sababu na sisi ni Watanzania pamoja na vyama vyetu, lakini ili kusukuma maendeleo tunahitaji kuhakikisha kwamba halmashauri yetu katika vitengo vyake inakuwa na ufanisi katika utendaji wake. Juzi nilikuwa na mgonjwa nilimpeleka pale hospitali binafsi, sio habari za kusikia. Nilifika saa 3 lakini nimetoka saa 11. Lakini shida ilikuwa ni nini? Ni kwamba unafika watu wako wengi sana na kuna milango mitatu ya madaktari, lakini daktari yuko mmoja. Hii ni changamoto au tatizo hasa kwa watu wanaofika pale kuhudumiwa, lakini la pili hata kwa wale ambayo wanahudumia. Nilijaribu kumwangalia hata yule daktari, sura tu inaonyesha kwamba amechoka. Yaani unatamani umlaumu, lakini inashindikana kwa sababu unaona kazi imekuwa kubwa. Hata mwingine alituambia, baadhi ya watu walipoanza kulalamika, mmoja wapo muuguzi akasema tuongezeni madaktari. Yaani kana kwamba kuna hali fulani hivi ya kuchoka, kwamba tunajitahidi tu kwa sababu huduma ziko hivi. Lakini baada ya kuhudumiwa ndani ya masaa hayo zaidi ya 8-9, tulipoandikiwa kwenda kwenye duka la dawa, tulikuta duka limefungwa. Tulipofuatilia anasema huyu mhudumu anahudumia duka la kule chini. Kwa hiyo ngoja kwanza amalize wa kule ndio atakuja kuhudumia. Kweli alipomaliza kule akaja huku. Baada ya kumaliza huku tena anashuka chini. Hii kidogo kwenye ufanisi inaleta shida. Kama mtu mmoja anahudumia madirisha mawili, wakati mwingine anaweza akatoa lugha kwa mgonjwa kwa sababu tu amechoka, lakini akatoa lugha fulani tukamuelewa vibaya, kumbe ni namna aliona hili, na tumeona kabisa kwamba ndugu mkurugenzi, hebu lichukue na aone namna gani ya kulifanyia kazi ili kurahisisha wale wahudumu, lakini pia hata wanaohudumiwa wahudumiwe kwa njia ya ufanisi zaidi. La pili, nafikiri wote mmekuwa ni mashahidi, mmefuatilia sana kuhusu ziara ya mheshimiwa mmoja anaitwa mwenezi wa CCM, anaitwa Paul Makonda. Kila anapopita kuna vitu vingi sana anaviibua. Kila anapopita kuna vitu vingi anaviibua. Hii inaleta taswira gani? Ninyi ndio wenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tulitegemea mwenezi akipita kwenye hizo ziara zake Basi zile changamoto ambazo si za lazima zilitakiwa zishughulikiwe na ninyi na hasa madiwani, kwa sababu inawezekana wale watu wanatoka kwenye kata mbalimbali, wanapoona kiongozi wa kitaifa anapita wanalazimika kumfuata ili waeleze kero zao. Kwa hiyo inawezekana zinatoka kwenye kata zenu. Kwa hiyo badala ya kuendelea tu kuwa madiwani, basi jaribuni kuangalia ni changamoto zipi ambazo zinawasumbua wanachama, wananchi katika kata zenu, mnashindwa kuziibua hizo na kuzitolea changamoto uchanganuzi mpaka anafikia anakuja mtu kutoka taifa anaziletea, anarundikiwa mizigo. Na binafsi tulifanya ziara fulani katika kata moja iliyopo katika